Mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi kwa mwaka 2021 Abdulrazak Gurnah ameibuka na riwaya 10 ikiwemo ya Peponi ambayo ametumia takriban mwaka mmoja na nusu kuiandika. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Gurnah amefunguka haya ikiwemo kitabu hicho kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza.
Peponi inatoa hadithi ya iliyotokea, mambo yaliyotokea labda kiasi 1914 hivi, kabla ya vita vya vinaitwa First World War. Siku hizo ilikuwa sehemu hii, ilikuwa haitwi Tanganyika hivi, wacha Tanzania. Sehemu hii ilikuwa inaitwa Deutsch Ostafrika, German East Africa, ilikuwa koloni ya Wajerumani. Sasa vile vita vilivyoanza kule Europe na pia vita vimetokea hapa baina ya Wajerumani na Waingereza. Na inatoa hadithi ya mtoto ambaye anakuwa katika miaka hiyo, na toka umri kama 12 hivi mpaka 18. Na kwa hakika isipokuwa ni hadithi kuhusu vipi colonialism ule wanavyogombana baina yao, vipi imejifanya kuwa ndo watawala wa nchi kama hii. Kwa hivyo kuna history na pia kuna maisha ya watu na pia kuna mambo zile tabia za watu, na vipi hizo tabia za watu zimefanya watu wasiweze kuungana na kupigana pamoja kuwazuia hao colonizers. So kwa hivyo ina hadithi ya kukua kutoka mtoto kwa mtu mzima, na pia hadithi ya vipi mambo yanaendelea kwenye nchi vile. Mimi nimekiandika kwa Kiingereza na huyu Ida ndo katafsiri kufanya kwa Kiswahili, na hiki ndio cha kwanza kilifasiriwa kwa Kiswahili. Kwa hivyo ni kitu muhimu. Ile kuandika tu si kwa ndo kinachukua muda, si kwa kuandika tu, lakini vile kabla ya hapo unavyoanza kufikiri, unavyoanza kufanya kusoma vitu vingine ili utambue uzuri nini unataka kusema. Halafu nafikiri kumechukua labda mwaka mmoja kukiandika, lakini nafikiri miaka mingi, kwa sababu kuandika si lazima kuwa umekaa unafanya unaandika vitu tu, lakini pia unasukuma zile fikra zako na unasoma kitu unasema, sasa nimefahamu kitu fulani, na yote inaingia baadaye. Nimekusudia kila mtu asome, maana ndio tunavyoita fasihi au literature ni yote ya dunia, kila mtu anasoma, sio kwa ikiwa mtu anatoka pahali fulani ndo watu wa pahali pale tu ndo watasoma vitu. Tunasoma buku ya watu wengine wote. 22,000. Hii ni inajulikana dunia nzima hii Nobel, na inatolewa mwaka, mtu mmoja tu anapewa kila mwaka. Kwa hivyo kama vile tunaambiwa na Swedish Academy ya kwa mwaka huu sisi tunaona ndo mwandishi huyu ndo tunakuarifuni kwa sisi tunamsifu na nyie tunataka msome. Na ndio hivyo ndo wanavyofanya. Watu wengi, nchi nyingi, lugha nyingi wanataka kusoma buku la huyo mtu aliyopata tuzo hilo. Ndo mwandishi yoyote lazima atakuwa tafurahi sana kwa yeye akichaguliwa kwa namna hivyo.
Mimi nimetafsiri Paradise iliyoandikwa na Abdulrazak Gurnah kwa Kiingereza kwenda kwenye Peponi kwa Kiswahili, na ilinichukua takriban mwaka mmoja kutafsiri. Na kitu ambacho nimefanya nafikiri ni kwamba nimeweza kurudisha nyumbani kazi ambayo inatuhusu sisi, yani katika lugha ya maeneo haya. Bila shaka kama anavyosema Abdulrazak, Kiswahili sasa kimekuwa ni lugha ya si tu ya Afrika, lakini ni lugha ambayo inafundishwa hata nchi kama Colombia na Urusi na kwingine. Kwa hivyo kuna umuhimu kwamba sasa kunakuwa na kazi za hadhi ya juu zenye lugha Ya hali ya juu inayohusu maeneo ambapo Kiswahili kimetokea. Ninafikiri sisi mara nyingi tunapenda kusoma vitabu vya shule kwa sababu tunasoma ili tupasi mitihani. Lakini ukweli ni kwamba kama unataka kusoma ili kuielewa dunia, kujielewa we mwenyewe na kuelewa maisha, ni muhimu sana kusoma hasa fasihi, hasa riwaya kama hizi za Peponi ambazo zina ukweli ndani yake, kwa sababu kazi ya Peponi si kazi ambayo Abdulrazak Gurnah amekaa tu akaamua, basi subiri niandike hivi na vile. Yeye alisafiri, alikuja kwenye maeneo haya akafanya utafiti. Ukumbuke kwamba yeye ni mwanazuoni, ni profesa wa chuo kikuu, kafanya utafiti, na kwenye kazi hii utaona kwamba kuna maandiko ambayo ni ya kihistoria ambayo yaliandikwa na Waswahili wenyewe tangu zamani. Kuna mambo mengi ambayo ni ya ukweli na ni kuhusu historia pia.